Ni Jumatatu nyingine Agosti 22, 2016. Karibu katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa millardayo.com na ITV. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe leo katika ukurasa wake mbele limeandika Lipumba basi tena, wajumbe wa mkutano mkuu wa CUF wakataa kumrudisha kwenye safu za uongozi wa chama hicho kwa kumpa kura 14 tu za ndio. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine inasema wakili akanusha Dr. Mengi kuhusika madai mahakamani. Habari nyingine inasema vurugu za vunja uchaguzi CUF. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Giza nene latanda wenye vyeti feki serikalini ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4. Lakini tukimalizia na habari za michezo, kuna habari ambayo imeandikwa inasema Mayanja asema Simba mashine kubwa. Ni habari zote hizi ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Lakini tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili, habari inasema vurugu za wafuasi wake Lipumba za vunja uchaguzi wa CUF. Mkutano wa uchaguzi wa chama cha wananchi CUF ulisambaratika jana saa 1:50 usiku baada ya kutokea vurugu kubwa zilizozuka baada ya kutangazwa kwa matokeo ya kura iliyoitishwa kuamua hatima aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba. Mwenyekiti wa mkutano huo wa uchaguzi Julius Mtatiro alilazimika kutangaza kuahirisha uchaguzi huo baada ya wafuasi wa Lipumba kuvamia na kuanza kurusha viti, chupa na milingoti ya bendera wakati wa mkutano uliofanyika ukumbi wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Kura kuamua hatima Lipumba uliitishwa mapema kabla ya kufanyika kwa uchaguzi wa chama hicho kwa ajili ya kumchagua mwenyekiti wa taifa na makamu mwenyeviti wawili kwa upande wa Tanzania bara na Zanzibar. Wajumbe walitakiwa kumpigia kura suala la Lipumba ambaye mwezi Juni 13 mwaka huu aliandika barua ya kutengua uamuzi wake wa kuachia ngazi uliofanya Agosti 5 mwaka jana. Hata hivyo, baada ya Mtatiro kutangaza matokeo kuwa wajumbe 476 walikuwa wamekataa Lipumba kurejeshwa kwenye nafasi ya mwenyekiti na 14 kuunga mkono kurudi kwake, ndipo wafuasi wa Lipumba ambao wengi wao walizuia kuingia kwenye mkutano huo walivamia ukumbi na kuanzisha fujo ambazo zilivunja uchaguzi huo. Habari nyingine katika ukurasa 3 inasema Lipumba basi tena kisiasa. Baadhi ya wasomi wamesema aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba atapotea katika ulingo wa siasa baada ya chama hicho kupata mwenyekiti mpya. Wakizungumza na Nipashe kwa nyakati tofauti jana, wasomi na wachambuzi hao walisema nafasi ya uongozi ni mojawapo ya vitu vinavyochangia kumtangaza mtu na kumfanya ajulikane zaidi kwenye midani ya siasa. Lipumba alijiuzulu wenyekiti wa CUF Agosti 5 mwaka jana, hakuwa miongoni mwa wagombea kwenye uchaguzi wa kumchagua viongozi wa taifa wa chama hicho uliofanyika jijini Dar es Salaam jana. CUF iliitisha uchaguzi kwa ajili ya kumchagua mwenyekiti wa taifa na makamu bara na Zanzibar. Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe, habari inasema giza nene wenye vyeti feki. Giza nene limetanda katika maisha ya siku zijazo kwa watumishi wa umma waliogushi vyeti vya taaluma baada ya waziri wa nchi ofisi ya Rais Management ya utumishi wa umma na utawala bora Angellah Kairuki kusema ni bora wajiengue wenyewe kwenye nafasi walizonazo baada ya kusubiri kuondolewa. Akizungumza na Nipashe jijini Dar es Salaam juzi, waziri Kairuki alisema serikali haitamvumilia yoyote atakayebainika ameingia serikalini na cheti feki. Cheti feki ni jinai kwa mujibu wa kanuni za adhabu ya sura 16 ya sheria za Tanzania, hivyo atafikishwa mahakamani, alisema. Hatuwezi kuvumilia cheti kimoja utakuta kimetumiwa na watumishi wawili au watatu, kwa hiyo watu hawa ni bora wajiondoe mapema, alisema Kairuki. Waziri huyo alibainisha kuwa wapo waliofikishwa katika vyombo mbalimbali vya maamuzi ikiwemo mahakamani kutokana na kubainika kuwa na vyeti feki, na tutaendelea kufanya hivyo. Hatuwezi kukubali watu wa namna hii kwenye serikali ya sasa. Kairuki alizitaka taasisi za umma kuendelea kuhimiza uhakiki wa vyeti vya watumishi katika maeneo yao. Habari nyingine katika ukurasa 5 inasema polisi auawa akidai laptopu. Askari wa jeshi la polisi mkoani Mwanza John Nyange amefariki dunia baada ya kuchomwa shingoni na kitu chenye ncha kali na mtu aliyekuwa akidaiana alfajiri ya jana. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi alisema Nyange ambaye alikuwa mpelelezi aliuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali shingoni na mtu aliyekuwa na ugomvi naye. Mauaji hayo yalitokea saa 10 alfajiri katika eneo la klabu ya Villa Park, kata ya Kirumba, wilaya ya Ilemela. Inadaiwa kuwa marehemu alikuwa na ugomvi wa muda mrefu na mtu aliyejulikana kwa jina la Magina Huseni mwenye umri wa miaka 27, fundi kompyuta Msukuma na mkazi wa mtaa wa Kigoto, Msangi alisema.
Na ni habari hizi zote ambazo zinapatikana katika gazeti la Nipashe na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mwananchi tukiliangalia nalo leo katika ukurasa wa mbele limeandika Profesa wachambua marais watano Tanzania. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele kabisa ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 na 5 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema Lipumba avunja mkutano CUF, ni habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili. Mbowe Lowassa waanza mkakati wa ukuta kikanda, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari inasema mwanafunzi atengeneza mfumo wa kugundua majangili mbugani, na pia kuna habari inasema Serengeti Boys yaimaliza South, na habari nyingine inasema Mtanzania hawa watano mbio za marathon Olimpiki. Ni habari zote hizi ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Lakini tukiangalia katika ukurasa wa ndani, katika ukurasa wa 3, habari inasema Mbowe Lowassa waanza mkakati wa ukuta kikanda. Siku moja baada ya Chadema kutangaza safu ya ukuta, viongozi wa chama hicho wameanza kutawanyika mikoani kuanza kutoa elimu ya mpango huo. Wakati mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe akiwa kanda kaskazini, aliyekuwa mgombea urais wa Chadema Edward Lowassa alikuwa mkoani Mbeya na jana alishiriki ibada na kuanza vikao. Wakati mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe akiwa kanda kaskazini, aliyekuwa mgombea urais Chadema Edward Lowassa alikuwa mkoani Mbeya na jana alishiriki ibada na kuanza vikao vya mkakati huo. Mbowe jana alikutana na viongozi wa kanda hiyo na kuunda kamati zitakazokwenda katika majimbo yote 35 ya uchaguzi katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Tanga na Manyara kutoa elimu. Na ni habari hiyo ambayo ipo katika gazeti la Mwananchi na unaweza kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wake huu wa ndani. Na tukiangalia gazeti la Habari Leo nalo katika ukurasa wa mbele limeandika mawaziri watatu kuanza kuhamia Dodoma, watamfuata Majaliwa mwezi Septemba. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine inasema Samia asema watendaji fanyeni tathmini ya mazingira. Bosi usalama wa taifa staafu, ni habari ambayo inaendelea kuisoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele ambayo zinasema wanafunzi hewa Ilala, wilaya Ilala imebaini uwepo wa wanafunzi hewa 599 katika shule 6 za msingi. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 5 na unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine inasema mbunge abwaga chozi, ni mbunge wa Igunga ametokwa na machozi baada ya kukuta shule haijaezekwa mabati. Na katika habari za michezo kuna habari ambayo inasema Serengeti Boys jana imeifunga Afrika Kusini mabao 2-0. Ni habari mojawapo hiyo ambayo inapatikana katika gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Mtanzania Afrika ya Kinifu nalo katika ukurasa wa mbele leo limeandika vurugu za vunja mkutano CUF, wafuasi wa Profesa Lipumba, Maalim Seif warushiana viti ukumbini, FFU wajitosa kutuliza ghasia, viongozi waja juu wagawanyika. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine inasema Lowassa atabiri siasa ngumu, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema waziri mkuu wa zamani na aliyekuwa mgombea urais kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Edward Lowassa amewataka wafuasi wa chama hicho kuwa na ujasiri pindi wanapokuwa wakipigania haki zao. Amesema kwamba Chadema imetoka mahali pagumu kisiasa na sasa inaelekea pagumu zaidi, na kwamba kinachotakiwa ni kwa wanachama kutokuwa waoga ili waweze kufanikiwa. Lowassa alisema hayo jana wakati akizungumza na wajumbe wa baraza la uongozi la kanda ya Nyanda za Juu Kusini Nyasa. Pamoja na kuhudhuria kikao hicho, Lowassa anatarajia kuanza ziara siku 4 katika mikoa yote ya kanda za juu kusini kuanzia leo. Lakini tukiangalia habari nyingine ambazo zimeandikwa katika ukurasa huu ambao la gazeti la Mtanzania, kuna habari ambayo inasema mkurugenzi usalama wa taifa staafu. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini tukimalizia na habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele inasema Serengeti Boys yaichapa Wasauzi 2-0. Ni habari zote hizi ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Jambo Leo nalo katika ukurasa wa mbele limeandika Wasira aomba suluhu Chadema, serikali asema JPM asiachwe aingie vitani na wapinzani, Lowassa msingi wa maandamano. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini tukiangalia habari nyingine inasema Profesa Lipumba aipasua CUF. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa huo wa pili wa gazeti la Jambo Leo. Upinzani wajipanga kuwa chama kimoja, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini Kuna habari inasema JPM ateua DC mpya Arusha, askari wa upelelezi Mwanza wawa baa. Lakini habari nyingine ambayo imeandikwa katika ukurasa tatu inasema watumishi wa mteka Dr. Kigwangala, sherehe za kumwapisha Rais Lungu zaahirishwa Zambia. Lakini katika habari za michezo kuna habari ambayo inasema Mayanja asema Simba tulieni, mambo mazuri yanakuja. Na ni habari hii moja hapo ambayo ipo katika gazeti hili la Jambo Leo. Tukimalizia na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, katika ukurasa wa mbele limeandika Lowassa ajenga ukuta Mbeya, asema nchi imekotoka kugumu iendako balaa zaidi. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele ambayo inasema Mbatia aunga mkono ukuta, asema Ukawa itaunda chama kimoja. Habari nyingine inasema mazoezi ya polisi yazua hofu, Lipumba ibua vurugu kafu. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa tatu. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema hukumu ya zua utata, Serengeti Boys ni raha tu. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima. Tukiingia katika magazeti ya udaku leo tuna gazeti la Ijumaa peke yake, ambapo kama mnavyoona katika ukurasa wa mbele lina habari tu nyingi ambazo unaweza kuzisoma kwa undani zaidi, na pia katika ukurasa wa nyuma vile vile kuna habari tu nyingi. Na tukiangalia magazeti ya michezo, gazeti la Champion leo katika ukurasa wa mbele na habari ambayo imepewa kipaumbele zaidi inasema kwa Simba hii mtaikimbia uwanja, Simba watandaza pasi za hatari wa wadumaza mashabiki taifa. Kocha Ndanda asema Simba hapo vizuri, ni ajabu kukataa hilo, waisubiri Yanga Oktoba mosi. Ni habari hiyo ambayo inaweza kuendelea kusoma zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la gazeti la Champion. Habari nyingine inasema kesi ya wapania TP Mazembe. Habari nyingine inasema Hamisi Tambwe ampongeza Mavugo. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema bosi Azam lani nusura wazichape, wachezaji Yanga wagoma kufanya mazoezi. Ni habari zote hizo ambazo zipo katika ukurasa mbele wa gazeti la Champion. Lakini katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari ambayo inasema Conte asema Chelsea wanapambana kisawasawa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kiurefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema Suarez atikisa La Liga, Neymar aipa Brazil ubingwa wa Olimpiki. Zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa nyuma wa gazeti hili la Champion. Na pia tukiangalia gazeti la Mwanaspoti nalo katika ukurasa wa mbele leo limeandika acheni unanyie, Simba ipo fresh. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili na unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Lakini pia kuna habari inasema bosi waibeba Yanga Kongo, Micho amkumbuka Manji. Habari nyingine inasema da seno hii inawahusu sana Zlatani time. Ni habari hiyo pia ambayo ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti kuna habari ambayo inasema Zlatan time, Rooney Pogba kumwachia kazi Zlatan Ibrahimovic. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa na unaweza kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Tukimalizia na gazeti la Bingwa nalo leo katika ukurasa wa mbele kuna habari ambayo inasema Black Nane azua hofu Yanga, asumbua vichwa benchi la ufundi na mashabiki, Kamusoko Nyonzi matakiwa kujiandaa vilivyo Oktoba mosi. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema Tambwe aanza kumgwaya Mavugo, sakata la kesi la bisha hodi FIFA. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema beki Simba anguka chooni na Serengeti Boys yaichinja Wasauzi. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema Brazil yakamilisha ndoto Olympic. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa kuna habari ambayo inasema unatuzingua isee, mashabiki wa mwanzishia zengwe mzee Wenger. Ni habari hii ambayo unaweza kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa. Habari nyingine inasema Liverpool kumfunika Man City kwa utajiri, Suarez aanza na hat-trick. Ni habari zote hizo ambazo zipo katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa. Na gazeti la Bingwa linatukamilishia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa Ayo TV. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo, lakini pia kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Lakini Vodacom bado anakupatia promotion yao ya kamata mpunga. Mtu wangu, unaweza kuendelea kujipatia fedha kutoka Vodacom kila siku, wanatoa kuanzia 500,000, milioni 1, milioni 5 mpaka milioni 20. Andika neno go kwenda namba 15544 na kuweza kujibu maswali kutoka Vodacom. Jina langu naitwa Alice Tupa.